Januari 29, 2021, Chuo Kikuu cha SAUT Mwanza kimefanya mahafali ya 22 kwa mwaka wa masomo 2019-2020 na idadi ya wahitimu waliotunukiwa ni 2500. Ni kuanzia ngazi ya stashahada hadi hati ya uzamili na uzamivu kwa fani mbalimbali. Miongoni mwa waliohitimu elimu zao za juu ni mbunge mwakilishi wa vijana mkoa wa Mwanza, Ng'wasi Kamani. Yeye amehitimu shahada ya uzamili katika sheria ya uchumi, yaani Masters in Economic Laws.
Na mamlaka niliyokabidhiwa, ninawatunuku shahada ya uzamili ya sheria, yaani Master of Laws, ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania.
Wow, hongera sana. Miongoni mwa wahitimu wetu wa pili kutoka chini kule ni Mheshimiwa mbunge wa viti maalum. Hongera sana Mheshimiwa mbunge. Salimieni meza kuu kwa pamoja. Safi. Picha, tugeuke kwa ajili ya picha. Tugeuke kwa ajili ya picha. Haya, asanteni sana. Tushuke.
Ni kweli ilikuwa ni ndoto yangu kujiongezea elimu kiasi na mpaka sasa nilipofika namshukuru Mungu. Naamini kwamba elimu hii itanisaidia kuniongezea ufanisi na utashi katika kazi yangu kama mwakilishi wa vijana katika chombo cha utungaji wa sheria, yaani Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kwamba itanisaidia pia kutetea vizuri zaidi haki za vijana na kuweka hoja za msingi mbele ya serikali ili tuweze kupatiwa ufumbuzi. Na jambo ambalo naamini vijana wengi tunaweza tukajifunza ni kutokuridhika na kile tulichonacho, kwa sababu kuna mengi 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 tunaweza kujiongezea kwa kile tunachokifahamu, maanake tuna uwezo mkubwa zaidi wa kujua zaidi na zaidi. Tujiongezee maarifa, tutafute elimu zaidi. Hata vitabu vya vitakatifu vinasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Kwa hiyo tuzidi kuitafuta elimu zaidi na zaidi. Na naamini haya maarifa ambayo tutazidi kuyapata yatatuweka katika nafasi nzuri zaidi kama vijana kuweza kucompete au kupambana katika dunia hii ambayo inakuwa na mabadiliko chanya mengi sana kila siku, sasa katika usawa huu wa sayansi na teknolojia.